Ukweli ni kuwa matatizo yanapotokea ni yetu sote. Tukifanikiwa tumefanikiwa wote, tukishindwa tumeshindwa wote, maana hii nchi yetu sote. Napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Tunalo jukumu la kukuza ajira nchini. Nafasi tunazo, na hasa kwa kutumia sekta isiyo rasmi. Kama kila mmoja wetu atafanya kazi kwa bidii katika eneo alipo, nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo na matokeo yataonekana.
Msikilizaji, hiyo ni sauti ya Edward Ngoyayi Lowassa ambayo alizungumza enzi za uhai wake akiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukamfahamu marehemu Edward Lowassa ni nani? Ungana nami Musa Khalidi. Edward Ngoyayi Lowassa alizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1953. Alikuwa ni mwanasiasa nchini Tanzania ambapo alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa 10 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 30 Desemba mwaka 2005. Akajiuzulu tarehe 7 Februari 2008 kwa kashfa Richmond. Mwaka 2015 aligombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Februari 10 mwaka 2024, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kifo cha Edward Lowassa. Ni yapi maisha ya Edward Lowassa? Lowassa alikuwa ni mbunge wa Monduli katika mkoa wa Arusha alipotokea. Alisoma shahada ya kwanza katika tamthilia kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, halafu shahada ya pili katika sayansi ya maendeleo ya jamii Chuo Kikuu cha Hull nchini Uingereza. Nyadhifa mbalimbali ambazo amewahi kuzishika marehemu Edward Lowassa. Alikuwa ni mwanasiasa mkongwe mwenye uzoefu mbalimbali katika siasa za nchini Tanzania, kwa kuwa aliwahi kushika vyeo mbalimbali katika serikali kama vile waziri mdogo wa mazingira na mapambano dhidi ya umaskini katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1988 mpaka mwaka 2000, mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano mwaka 1989 mpaka mwaka 1990. Lakini Edward Lowassa pia amewahi kuwa waziri mdogo wa haki na mambo ya bunge katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1990 mpaka mwaka 1993, mbunge wa Monduli tangu mwaka 1990. Katika Disemba mwaka 2005 alipitishwa na bunge kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Katika uchaguzi mkuu mwaka wa 1995, msikilizaji, mwaka 1995 Edward Lowassa aliamua kuingia katika mchakato wa kumpata mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wakati huo aliombwa na umoja wa vijana kupitia kikao cha Baraza Kuu la Taifa achukue fomu akiwa miongoni mwa wana CCM wanne ambao vijana waliwaamini wataweza kulisaidia taifa kupiga hatua za haraka kuelekea maendeleo endelevu, wengine wakiwa ni Salum Ahmed Salum, Lawrence Gama pamoja na jaji mstaafu Mark Bomani. Katika hatua ya kuchagua majina matatu kati ya majina 11 aliombwa nafasi hiyo, Lowassa akawa hakupendekezwa, lakini hakununa wala kususa, bali aliamini kuwa mwanamapinduzi mwenzie Jakaya Mrisho Kikwete ataweza kutekeleza dhamira aliyokuwa nayo ya kuwaletea Tanzania maendeleo. Hivyo alirudi kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao walihoji kwa nini ameenguliwa. Na yeye kwa utii mkubwa wa Chama cha Mapinduzi CCM aliwataka vijana viongozi wengine waheshimu maamuzi ya chama na kumuunga mkono Kikwete. Ikumbukwe kuwa mwana CCM mwingine alikuwa anakubalika kwa umma aliondoka mapema Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndogo tu ya kubadilishiwa wizara na kuamua kwenda chama cha NCCR Mageuzi ambako aligombea urais kwa chama hicho na kuleta upinzani mkubwa. Yako maneno ya baadhi ya wanasiasa kwamba kutoteuliwa kugombea kwa Lowassa kulitokana na kuonekana na miliki fedha nyingi akiwa na muda mfupi kwenye utumishi wa umma, lakini pia inasemekana kuwa wale waliohoji kukatwa kwa jina lake kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa, majibu alikuwa CCM iliamua kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu iliyochagua mmoja katika uwakilishi huu wa majina. Walipenda apatikane mtu mzima mmoja mwenye umri wa kati mmoja na kijana mmoja. Watu hao ni mzee David Msuya ambaye ni mtu mzima, Benjamin Mkapa ambaye wakati huo umri wake ulikuwa wakati, na kijana ambaye ni Jakaya Kikwete. Lakini maneno hayo ya baadhi ya wanasiasa hayakuishia hapo. Wakati baada ya Rais Mkapa kuchaguliwa hakumteua Lowassa kwa kuwa aliagizwa na Mwalimu Nyerere asimteue mpaka achunguzwe kama ana uwezo kiasi wa kifedha alionao unatokana na mapato halali, kama si halali asimteue. Lakini mwaka 1997 Rais Mkapa akamteua Lowassa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais wa mazingira. Nikupeleke mpaka mwaka wa 2008 katika lile sakata la Richmond. Tarehe 7 Februari mwaka 2008 Lowassa alijiuzulu baada ya kushtakiwa kuwa ameshiriki katika kashfa ya Richmond.
Kamati ya wabunge watano chini ya mwenyekiti Harrison Mwakyembe ikaona mkataba huo ulikuwa ni mdanganyifu. Richmond ilipewa kazi ya kutengeneza megawati 100 za umeme kila siku baada ya ukame wa mwaka 2006 uliopunguza uwezo wa TANESCO kutoa umeme nchini kutokana na mitambo yake ya umeme maji. Lakini mitambo ya dharura Richmond ilichelewa kufika nchini, pia haikufanya kazi jinsi ilivyotakiwa. Hata hivyo, serikali ikaendelea kulipa zaidi ya dola za Kimarekani 100,000 kila siku. Kamati ya bunge ikaona ya kwamba Lowassa alishawishi azimio kuhusu mkataba wa Richmond kwa kupuuza masharti ya kisheria na kinyume cha ushauri wa TANESCO. Baada ya kujadiliwa kwa taarifa ya kamati kwenye bunge, Mheshimiwa Lowassa akajiuzulu pamoja na Ibrahim Sabaha na Nazir Karamagina waliowahi kuwa mawaziri wa nishati. Hata hivyo, Lowassa alikanusha kuwa na hatia yote. Lakini twende mpaka mwaka 2015 alipoingia katika kinyang'anyiro cha kugombea urais kwa mwaka huo. Mwaka 2014 marehemu Edward Lowassa alisimamishwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi baada ya kushtakiwa na kwamba aliwahi kuanzisha kampeni ya kuwa mgombea urais kabla ya kipindi kilichokubaliwa na chama hicho. Mwezi Mei mwaka 2015 hatimaye aliweza kuanzisha kampeni yake rasmi, lakini kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ilimuondoa katika orodha majina yaliyopelekwa kwa uteuzi huo ndani ya chama. Lowassa akaondoka katika CCM na tarehe 28 Julai mwaka 2015 alijiunga rasmi na chama cha upinzani nchini Tanzania cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Siku chache baadaye aliteuliwa kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema mnamo Oktoba mwaka 2015. Kadiri ya tume ya uchaguzi alishindwa kupata asilimia 39.97 ya kura zote na mgombea wa CCM John Pombe Magufuli aliyepata asilimia 58.46. Baada ya mwaka 2015 Lowassa aliendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku mwaka 2016 akitangaza ya kwamba hawezi kurudi kamwe Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kwenye Januari mwaka wa 2018 alikuwa na mazungumzo marefu na Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo tarehe mosi Machi mwaka 2019 Edward Ngoyayi Lowassa alirudi kwenye chama chake cha awali, Chama cha Mapinduzi. Msikilizaji na mtazamaji, huyo ndo Edward Ngoyayi Lowassa ambaye taifa la Tanzania litamkumbuka katika mambo mengi ambayo amewahi kuyafanya katika nyadhifa kadha wa kadha katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ikumbukwe ndio waziri mkuu pekee ambaye alithubutu kujiuzulu nyadhifa ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chanzo cha makala hii ni mtandao wa Wikipedia na mimi ni Musa Khalidi.